Waliofariki dunia ni ndugu wa familia moja ya mtu aliyojulikana kwa majina ya Masud Mata, wakiwemo watoto wake wanne, mke wake, mama mkwe wake pamoja na ndugu yake aliyekuwa na mtoto mchanga. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Said Meck Sadiki amesema watu hao wamefariki wakiwa ndani ya nyumba yao baada ya jitihada za kuokoa kutoka kwa majirani kushindikana kutokana na moto huo kushamiri.
Mimi niseme tu kwamba tukio hili nimelipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu ni tukio la kuhuzunisha, ni tukio ambalo halikutarajiwa. Na nichukue nafasi hii kwa kweli kumpa pole sana bwana mwenye nyumba ambaye tumepewa jina lake anaitwa Masudi Mata, kumpa pole kwa kupokelewa na familia karibu yote.
Ilianza na shoti za umeme, baadaye shoti ikaendelea saa 9, nyumba ikalipuka moto na watu 9 wakawa wameuawa wa familia moja.
Kwa upande wake, kamishna maalum wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova ametoa pole kwa ndugu wa familia na majirani, huku akitoa rai juu ya matumizi mazuri ya majiko ya gesi na watu kujenga nyumba kwa kuangalia namna ya ujenzi ambao hata unaweza kusaidia utoaji wa msaada wakati wa maafa.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni tatizo, lakini katika tukio kama hili pia, pamoja na kwamba ni jambo la huzuni sana limetokea, lazima pia Watanzania wajifunze, tupate somo hapa sisi sote kwamba matumizi ya grill yanaweza kuwa na uzuri au ubaya. Lakini njia rahisi ni kwamba ukishajenga nyumba yako, kwa sababu grill nazo ni muhimu kutokana na matatizo ya uhalifu, ni kwamba upate fundi ambaye atakuelekeza namna nzuri ya kutoka haraka inapotokea dharura kama ya moto.
Kama unavyoona nyuma yangu ni nyumba ambayo imeteketea majira ya saa 9 usiku leo katika eneo la Buguruni Malapa na kuua watu 9 kutoka katika eneo hili la Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam. Richard Steven, ITV.